Tuomba ruhusa.
Mm?
Eh?
Mm?
Umetuomba ruhusa unachukua picha zetu.
Sio wewe nakuchukua.
Eh?
Sio wewe nakuchukua. Chukua ule pale.
Ah. Tunadhani unatuchukua.
Ndio maana sijakuomba ruhusa. Ningekuwa wewe ningekuomba.
Ah, wewe umemuomba hata wewe jamaa kweli?
Yule nayemchukua yani ameniambia nimchukue.
Eh. Ah.
Eh. Itifaki imezingatiwa mheshimiwa.
Na mlete mimi nikopi hapa kama mpe huyo akopi maneno mengi mimi.
Eh?
Maneno
Sasa nashangaa kwa nini
wacha hivi ni lazima tuandike hivi au watu tunaweza kuandika ni abbreviation? Sawa, kuandika hiyo maneno. Tunaweza kuandika hivi ni lazima tuandike hivi au watu tunaweza kuandika ni abbreviation? Sawa, kuandika hiyo maneno. Tunaweza kuandika.
Tunaomba tuanze presentation.
210,000.
Halo, Mheshimiwa teachers. Let's start our presentations with group number 1, 2, 3 and 4. Tusikilizane utaratibu tutakaokwenda nao. Taanza na utaratibu hivi. Naomba nieleweke. Group 1, 2, 3, 4.
Nimeshapata mwalimu, kakuwakilisha vizuri, utapata zawadi.
Group 1 ya present. Group 2 ya present. Group 3, group 4. Tuanze na hizo 4. Group 4 hizo group nne za kwanza.
Naomba tupige picha.
Group 1 please. Jonas. Group 2.
Nafyatulia wapi sasa? Ah.
Group 2 from this side. Group 2.
Ndio inaandaliwa.
Group 2 from this side. Jamani, naomba mnielewe utaratibu unaotumia. Nimeomba group 1 na group 2. Group 2 kutoka this side. Group 3 kutoka huku. Group 4 kutoka huku. Naomba mlete presentation schema.
Inahesabu yenyewe. Ndio